Mchungaji na waziri wa zamani wa sheria wa Equatorial Guinea ambaye aliwekwa kizuizini miaka 2 iliyopita kwa kumuita rais pepo ameachiwa huru. Ruben Maye Nsue Mangue aliachiwa huru baada ya kusamehewa na Rais Teodoro Obiang Nguema. Bwana Obiang mwenye umri wa miaka 82 ndiye mtawala aliyekaa madarakani kwa muda mrefu zaidi barani Afrika baada ya kuchukua mamlaka katika mapinduzi mwaka wa 1979. Bwana Mangue alikamatwa kwa kumkosoa katika kanda ya sauti iliyosambazwa sana mtandaoni mwaka wa 2022 akimuita pepo kwa kushikilia watu wake kama wafungwa. Alikataa kuomba msamaha kwa mkuu wa nchi, hatua ambayo ilimfanya kufunguliwa mashtaka kwa kuchochea ghasia za umma, huku Wizara ya Haki pia ikimfungia kuhubiri. Bwana Obiang ametajwa na mashirika ya kutetea haki za binadamu kuwa mmoja wa viongozi wa kimila barani Afrika. Alishinda muhula wa sita katika uchaguzi wa 2022, takriban zaidi ya 95% ya kura. Upinzani katika taifa hilo lenye utajiri wa mafuta hauna nafasi na ukosefu wa vyombo vya habari huru umezidi kudidimiza matumaini. Lakini siku ya Jumatatu, Bwana Mangue aliambia shirika la habari la AFP kwamba hakuwahi kuzungumza na wakili wakati wote alipokuwa kizuizini na kwamba hakuwa amefikishwa mahakamani. Namnukuu akisema, "Nilikuwa katika kizuizi cha kutengwa." Amri iliyotolewa Ijumaa ilimpa Bwana Mangue na wengine 19 msamaha. Bwana Mangue ni mchungaji wa Kipentekoste aliyetawazwa rasmi kuhudumu katika kanisa la Prophetic Ministry of the Shadow of Christ. Alikuwa waziri wa sheria kuanzia 1998 hadi 2004 alipofutwa kazi kufuatia tofauti yake kati yake na rais. Mnamo 2007 Mangue aliteuliwa kuwa mwakilishi wa huduma ya Equatorial Guinea katika Umoja wa Afrika na balozi wa Marekani mnamo 2013. Mwaka uliofuata alishukiwa kumpiga msichana katika makazi yake ya Marekani, lakini hakukamatwa kwa sababu alikuwa na kinga ya kidiplomasia. Bwana Mangue hakutoa kauli yeyote kuhusiana na tuhuma hizo wakati huo.